Ni siku nyingine tena, matumaini yangu kuwa ubuheri na mzima wa afya kabisa. Karibu katika Jamii Leo ili kukujuza na kufahamu yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali na tayari kabisa kuanza na habari yetu ya kwanza kutoka huko mkoani Arusha, ambapo tunaambiwa kwamba mwanamke afariki akiwa katika maombezi kwa Nabii Rajabu. Mwanamke mmoja aliyetajwa kwa jina la Lightness Kivuyo, mkazi wa Unga Limited jijini Arusha, amefariki akiwa anaombewa nyumbani kwa mtu mmoja anayejiita Nabii Rajabu, ambapo alianguka na kufariki dunia wakati wa maombezi. Naam, tunaambiwa kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alithibitisha tukio hilo na kwamba watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi. Hivyo basi, katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, katika maoni zaidi ya 5,000 na mtazamo wa asilimia 65 wamesikitishwa na kushauri watu waanzie hospitali wanapopata maradhi, na huku asilimia 35 wanasema liwe funzo kwa watu kuwaamini manabii na kuamini manabii wa uongo. Na katika baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye Mwanamai, wanasema kama mwanzo walichagua tiba ya maombi, sasa iweje baada ya kuzidiwa katikati ya maombi wasitishe maombi na kukimbilia hospitali? Ndivyo ambavyo anavyosema, na anasema inasikitisha. Akija naye PNC1 anasema hili liwe fundisho kwa wale wenye viherehere na hawa manabii waliojaa mitaani. Ndivyo ambavyo tunavyomaliza hivyo habari yetu ya kwanza. Na katika habari yetu ya pili tunaambiwa Kamanda Sirro amjibu Makonda juu ya tuhuma za rushwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Simon Sirro amejibu tuhuma zilizoelekezwa kwake na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa huenda amehongwa fedha na wauza shisha ndiyo imemfanya kushindwa kudhibiti uvutaji wa shisha. Kamanda Simon Sirro amesema si kweli mapambano hayo yamekufa, kuna watu wanafanya biashara na wauzaji wamekamatwa na majadala yao yamepelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, maoni zaidi ya 9900, mtazamo wa asilimia 85 wameshauri viongozi kushirikiana kutokomeza tatizo na sio kulumbana, na asilimia 15 hawajaridhishwa na majibu ya Kamanda Sirro. Na katika baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na habari hiyo, tukianza naye Sumati anasema Kamanda Sirro anajibu kisiasa. Ni kweli mtaani shisha imerudi kwa kasi tena zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Kamanda aingie site ajionee, la sivyo itakuwa ni kweli amepokea mlungula. Prince naye anasema sasa kama viongozi wanashutumiana watawezaje kufanya kazi pamoja? Hebu hawa wakuu wasawazishe tofauti zao na wawe kitu kimoja. Ndivyo ambavyo habari ya pili nayo inavyoishia hivyo. Na katika hoja siku hii ya leo ambayo inahusu maisha, inasema kijana kubaki nyumbani kuangalia kutegemea na kutetea mali za wazazi ni sahihi? Inasema kuna hali ya utofauti wa kimtazamo katika jamii mbalimbali, hususan kati ya wazungu wa Asia na wabongo katika suala la kusimamia mali za wazazi. Mfano, ni kawaida kwa kijana kwa wazungu na Wahindi mara nyingi hata akiwa msomi anaweka juhudi kwenye kuongeza mali za wazazi zaidi na zaidi. Mfano, kukuza mradi fulani na sio kuajiriwa. Hapa Wabongo, kijana aliyetokea kwenye familia yenye ahueni sana kiuchumi, akifanya hivyo atasemwa sana na wenzie na kuonekana sio fighter na sio mjanja. Ndivyo ambavyo hoja hiyo inavyosema hivyo, na huku akiuliza, je, ni sahihi kijana kubaki nyumbani na kuchangia kukuza mali za familia au kutoka nyumbani na kutafuta kwingine ndiyo ujanja? Ni hoja hiyo. Na katika takwimu maoni zaidi ya 11,050 na mtazamo asilimia 50 nayo wanaunga mkono kijana kubaki nyumbani kuendeleza mali, na huku asilimia 50 wanapinga. Baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye Auliza anasema ndiyo maana Wahindi ni matajiri kuliko sisi. Familia kuwa tajiri lazima kijana aendeleze pale wazazi wake walipoishia. Ubinafsi unatutafuna. Ndivyo ambavyo anahoji, Toa maoni yake hayo. Kemchos naye anasema kijana anaona ni vyema akapambane alete kingine nyumbani kwa Afrika. Kijana kukaa nyumbani inampunguzia heshima na kujiamini. Ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo siku hii ya leo Jamii Leo. Mimi ni Hasna Ali, bali tu ni kusihi kila siku endelea kufuatilia habari mbalimbali katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika tu JamiiForums.